Severina Kajaba. Chaneli yangu pia inaitwa Severina Kajaba. Namshukuru Mungu kwa sababu ameweza kunipa uzima mimi pamoja na wewe ndugu yangu unaye nitazama. Leo ninakwenda kuongelea somo lenye kichwa cha habari kinachoitwa Wakikushawishi Fanya Hivi, Kataa. Somo hili litawahusu sana wanafunzi waliomaliza, wako tuseme, wako nyumbani, wako mtaani, wamemaliza shule, lakini pia linawahusu pia moja kwa moja wale ambao wako wanaendelea na masomo, ni wanafunzi. Mara nyingi sana vijana wamekuwa wakishawishiwa aidha na rafiki zao au makundi ili kwamba waweze kufanya mambo yasiyostahili. Sasa kwa sababu kijana huyu anakuwa au amesahau au hajui, inawezekana mazingira yakamshawishi hivyo, anaweza kukubali na kwenda kufanya haya mambo yasiyostahili. Kwa mfano, sorry, au anaweza kuambiwa hivi, haya, njoo pamoja nasi tumwotee mtu asiye na hatia. Sasa kwa kutokufahamu au kwa kutokuelewa, anaweza kukubali kwenda kumwotea mtu asiye na hatia. Kumwotea mtu asiye na hatia maana yake kumfanyia mtu kitu chochote kibaya huyo mtu asiye na hatia. Lakini wanaweza kusema twende tukaibe. Ndugu yangu, naomba usikubali. Gibi, usikubali mtu akikwambia kwamba twende tukaibe. John, usikubali mtu anapokuambia twende tukaibe. Na wengine wengi, tafadhali usije ukakubali. Ukiona mtu anakuambia hivyo, maana yake anakutakia mabaya. Huyo sio rafiki mwema. Lakini unaweza kuambiwa twende tukafanya uasherati. Julius, hiyo sio tabia njema. Kataa mwanangu, kataa kabisa. Pamoja na wengine, si Julius tu, lakini wote kataa namna hiyo. Unaweza kuambiwa twende tukacheze kamari. Haipaswi. Sam pamoja na wengine, usikubali. Samson, usikubali hata kidogo. Lakini pia unaweza ukaambiwa twende tukavute bangi. Benjamini, hiyo si kazi njema, hilo sio jambo zuri, usikubali hata kidogo. Huyo mtu sio rafiki. Rafiki mwema hata kwambia twende tukavute bangi, mkimbie kama ukoma. Lakini unaweza ukaambiwa kwamba twende tukavute sigara, ni wale wale. Veronica, usikubali hata kidogo, usije ukakubali kwamba ni Veronica, kwamba ni Joshua na wengine wengi, msije mkakubali. Kataa kabisa, tabia sio njema. Lakini unaweza ukaambiwa twende, achana na ibada. Huyu sasa nataka mfanyeje? Ehe, sasa huyo mkatae kabisa. Diwa, na kushauri mwanangu, usije ukakubali. Kataa kabisa ushauri wa namna hiyo, usikubali kabisa. Lakini mwingine anaweza kusema twende tukimbie kazi, tusifanye kazi. Kwanza Mungu mwenyewe anasema asiyefanya kazi na asile. Sasa Diwa, ukimkubalia huyu mtu unataka nini? Mkimbie, mkimbie naye kama ukoma. Anataka nani amfanyie kazi? Nenda shirikiana kafanye kazi. Kazi ndiyo utu. Lakini unaambiwa twende tusiwasikilize wazazi. Utamsikiliza nani sasa? Kumbe Kevin, we mkisi, msikilize, msikilize, msikilize mzazi. Kwa hiyo huyu anayesema tusiwasikilize wazazi, kataa. Anaweza kuambia kwamba hawana mpya wazazi, anaweza kuambia wazazi hawajasoma, anaweza kusema wazazi wana mambo ya kizamani. Usimsikilize kamwe, usije ukamsikiliza kamwe, usije ukakubaliana naye, mkimbie kabisa kama ukoma. Lakini unaweza ukaambia twende tukamwage damu ya mtu. Hatari, hatari, usije ukakubali. Kataa, kataa Samueli, kataa mwanangu, kataa, usimkubali huyo mtu huyo.
Lakini pia anaweza kuambia kwamba achana na mambo ya shule. Sasa huyo anayesema achana na mambo ya shule, achana na mambo ya masomo, anataka nini? Ninakusii, please, please, enyi vijana mnaosoma, ewe unayenisikiliza, usije ukakubaliana na mtu huyo. Jitahidi kumkimbia, jitahidi kumkimbia kwa sababu hakutakii mambo mazuri. Lakini yupo mwingine huyu anaweza kukushauri, anasema hebu tumchukie mwalimu fulani. Sasa ukimchukia mwalimu inakuwaje? Ukiona mtu, ukiona rafiki anasema ni rafiki yako, lakini anakushawishi mumchukie mwalimu, eti tumchukie mwalimu wa physics, tumchukie mwalimu wa basic mathematics, tumchukie mwalimu wa commerce, tumchukie mwalimu wa bookkeeping, wa geography. Mkimbie huyo. Sasa anataka usiendelee, hataki maendeleo yako, hataki kufanikiwa kwako. Kimbia, kimbie huyo kabisa. Huyo ni wa kumkimbia, mkimbie kabisa. Prince, tafadhali. Faldin, tafadhali, usimkubalie huyo. Noah, usimkubalie hata kidogo. Lakini mwingine anaweza kuambia kwamba twende huku sasa, tukafanye jambo baya kwa mwanafunzi mwenzetu, tukamfanyie, tukamchongee mwanafunzi mwenzetu. Mkimbie naye huyo, kwa sababu anataka mumsingizie huyo rafiki yenu ili aweze kupata adhabu, ili aweze kufanyiwa jambo baya. Kwa hiyo usije ukakubali, usije ukakubali Viani, usije ukakubali hata siku moja. Yusufu, usije ukakubali, pamoja na wengine, usije ukakubali. Lakini yupo mwingine atasema kwamba tusiamke mapema, siamke mapema, anakushawishi usi unaamka mapema, tafadhali. Sasa ukimkubalia, hebu jaribu kuwaza, usipoamka mapema itakusaidia nini? Amka mapema, wasaidie wazazi wako, wasaidie ndugu zako, mfanye kazi kwa pamoja, mfanye malengo yale ambayo mmeyakusudia kwa pamoja ili mpate faida kwa pamoja. Kwa hiyo mtu anayekushawishi kwamba mimi siamki mapema, kwa nini niamke sijui saa, usimkubalie, mkatae kabisa. Huo sio ushauri hata kidogo. Kwa hiyo ninakushauri Lightness, kwamba ni Joani, kwamba ni James, usikubali. Kwamba ni Musa, usikubali, na wengine wote msikubali. Lakini pia anaweza kukuambia kwamba anaweza kuambia kwamba aha, twende tuondoke bila kuaga. Inaweza kawa ni nyumbani, unasema twende bwana, naondoka bila kuaga, kwani lazima wajue tunaenda wapi? Hiyo sio tabia njema. Kataa kabisa, Lightness, kataa, usikubali kabisa. Consolata, usikubali, usikubali hata kidogo. Huyo mtu sio mshawishi, huyo sio mshawishi mzuri. Kwa hiyo usikubali hata kidogo mwanangu. Huyu mwingine anaweza kusema kwamba twende tutembee usiku bila sababu ya msingi. Unatembea usiku unatafuta nini? Unataka kukamata uwe mzuri kama mzururaji? Unataka kwenda kufanya vitu gani usiku bila sababu ya msingi? Unataka kukutana na majanga gani? Mwanangu usikubali. Mwanangu usikubali, sio tabia njema. Huo ni uzururaji. Usikubali hata kidogo. Lakini mwingine anaweza kukushauri akasema twende tukatukane walimu. Unatukana walimu ili upate faida gani? Usikubali. Usikubali kijana wa kiume, usikubali kijana wa kike kwenda kumtukana mwalimu bila kosa. Yeye anakufundisha umtukane ili upate nini? Kwa hiyo pia unaweza ukaambiwa kwamba twende tukatukane hata wazazi. Sasa unamtukana ili iweje? Kwa hiyo tafadhali usije ukakubali. Danieli, usije ukakubali, usikubali kabisa namna hiyo. Lakini mwingine anaweza kukwambia kwamba twende tukamtapeli mtu. Usikubali kabisa. Cuthbert, usikubali kabisa. Patrick, usikubali. We Peter, Usikubali, pamoja na wengine wote, msikubali kufanya vitu vya namna hiyo, eh? Na mwingine anaweza kusema sorry, kwa kuwa amemaliza form 4 anasema hii ndio mwisho wa kusoma, anasema kusoma mwisho shuleni. Umepata wapi huo ujasiri wa kusema hayo? Elimu ina mwisho? Nani amekwambia? Kama elimu ingekuwa na mwisho, wewe ungefundishwa yale uliyoyajua mpaka form 4. Usikubali kwamba huo ndio mwisho wa kusoma. Endelea kuwa na maono ya kusoma. Kwa hiyo mtu akikushawishi kwamba mwisho ndio kusoma hapo, usikubali hata kidogo. Usikubali hata kidogo. Usimkubalie mtu huyo, mkimbie huyo mtu, kwa sababu hana malengo mazuri na wewe. Na mwingine atakwambia kabisa, atasema kwamba nidhamu mwisho shuleni. Kule ndio tulikuwa tunaambiwa tuwe na nidhamu. Mwanangu, nidhamu ni mahali popote. Mwanangu McDonald, nidhamu ni mahali popote. Veronica, nidhamu ni mahali popote. Gerard, nidhamu ni mahali popote. Na wengine wote, nidhamu ni mahali popote. Joyce ni mahali nidhamu ni mahali popote na wakati wowote. Lakini mwingine anasema sasa yani mwalimu akiongea pointi hii tutamzomea. Utapata nini mwanangu? Ugundue nini eti kwa kumzomea mwalimu? Ili iweje? Eh? Kwa hiyo ukiona mtu anasema twende tukamzomee mwalimu, please usikubali. Lakini yupo mwingine anasema, anakushawishi, anasema twende tukamgomee mwalimu, akitupa adhabu hii tunamgomea. Please kataa. Kataa huyo mtu, kataa, sio rafiki mwema, kataa. Mwingine anasema, yupo mwingine anaenda mbali zaidi, kwa kweli sasa hivi rafiki yangu twende tukachome shule. Ha! Unaanzaje kukubali? Kataa. Kataa, huyo anakuangamiza. Huyo ni muuaji, anaweza kukuua hata we mwenyewe. Kwa hiyo usikubali Consolata, usikubali Yusufu, usikubali Angela, usikubali Joyce, usikubali. Usikubali kabisa, usikubali. Samira, usikubali. Si mwema huyo. Lakini mwingine atasema aha, turuke ukuta. Hey, unaruka ukuta ili iweje? Unaruka ukuta hujauona mlango. Unaruka ukuta hujamwona mwalimu wa kumuomba ruhusa. Unaruka ukuta hujamwona mwalimu wa darasa. Hujamwona mwalimu wa nidhamu. Hujamwona mwalimu wa taaluma. Hujamwona mkuu wa shule. Kwa nini uruke ukuta? Eh? Umekuwa mwizi, umekuwa kibaka. Usikubali. Kaa shuleni, fuata ratiba zako kama inavyotakiwa. Lakini mwanangu, mtu au rafiki yako anaweza kukushawishi akasema twende bega kwa bega kusaidia kazi. Ruben, kubali mwanangu, kubali. Mtu wa namna hiyo, rafiki wa namna hiyo, huyo ni wa kumfuata. Tena mnapanga mipango ya kufanya kazi kwa pamoja mpate maendeleo. Lakini pia mwingine anaweza kuambia twende ibadani. Ibadani ni muhimu, kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Kubali, nenda kwenye ibada, mkafanye ibada, lakini huku mkikumbuka masomo. Mtafanya ibada, mtapanga ratiba kwa wakati. Kwa hiyo mwanangu Colin, mwanangu Isaac, kubali, nenda mkifuata ratiba vizuri. Msikilize, huyo ni rafiki wa kweli. Lakini mwingine akasema, alo, ni vizuri sana tukiwasikiliza na kuwatii wazazi, tukiwatii walimu. Ni njema, huyo tunamkubalia namna hiyo. Lakini mwingine ataweza kusema twende tukamshauri mwenzetu yule ambaye anarudi nyuma kimasomo, mwenzetu yule aweze kuendelea na masomo. Huyo ni mtu mwema, huyo hata Mungu anakubali. Nenda mkafanye hivyo.
Nenda mkafanye hivyo. Faldini, nenda mkafanye hivyo. Hasani, nenda mkafanye hivyo. Elia, nenda mkafanye hivyo pamoja na wengine. Kwa hiyo kwa ufupi, somo letu la leo limesema wakikushawishi fanya hivi, kataa. Na kwa namna hiyo, kwa yote haya ambayo tumejifunza siku ya leo, tumekumbushana siku ya leo, na mengine mengi ambayo sijataja hapa, unayoyaona sio mema, mtu awaye yote wakuja kukushawishi kwa lugha nzuri, kwa vishawishi vyovyote, usimkubalie, muogope. Lakini yaliyo mema, yule ambaye anakushawishi au anakushauri, mkubalie. Asante. Leo ndio somo letu ndio linaishia hapa, lakini usisahau kusubscribe, kushare, kulike ili kwamba uweze kusikiliza tena na tena, lakini pia hata kukomenti. Asante.